Indaba mtindwe na madiba. Mizimu ya Masaki, mizimu ya Gongo ya Mboto, msaidieni mjukuu wenu. Mjukuu, eleza shida yako na mizimu ya Stakishari itakusaidia.
Okay. Mimi hapa nimekuja hapa nimemleta ndugu yangu anaitwa Kamongo. Ananilalamikia sana, matatizo yake ni mengi. Sasa mimi naomba Kamongo jielezee tu mwenyewe kwa wakuu.
Wewe. Mimi Asumani ndugu yangu. Nimeenda kufanya huko mhiki nini huko. Ila mademu mimi sipati. Yaani hapo.
Samani, naomba urudie mizimu ikusikie vizuri.
Nasemaje? Mimi Asumani ndugu yangu. Nenda ila huko na so vizuri tu. Ono hata mimi ile. Ndio ama Asumani na mimi.
Okay, nili. Wewe ungetusaidia.
Mimi kweli sasa samahani, mizimu nayo imesema haijasikia vizuri. Wewe umeishi naye kweli, unaweza ukawa unamjua jua kidogo. Hivyo ameongea nini hapo?
Amesemaje? Yaani tukiwa tunaenda kwenye show, yeye mademu wanakuwa hawamtaki, mademu hawampendi. Sasa yeye shida yake kubwa anataka naye apendwe na mademu. Yaani anataka naye akiwa anang'oa ni uhakika yani.
Ndo anasema
Nyama huo.
Shut up you.
Ajui tatizo ni nini?
Hajui tatizo ni nini.
Hajui ila na wewe ulijui.
Don't lie.
Wewe sasa.
Mimi huyu ndugu yangu niko naye kila siku.
You see, don't lie on the public platform.
Na wewe tatizo ulijui.
Yaani Tukitoa unafiki tu
Hana tatizo.
Acha unafiki.
pembeni.
Yaani hapa mimi hata uganga hadi mizimu nimeweka chini.
Wewe Umebwaga manyanga.
Yaani nimebwaga manyanga kabisa. Wewe hadi wewe tatizo kweli hulijui.
Wewe si huyu hapa
Labda tumuulize yeye mwenyewe.
So, wewe muangalie, mimi hata kumwangalia siwezi. Muangalie.
Kamongo. Wewe tatizo
Saidieni.
Ah, bwana mwacha kututisha na wewe.
Wewe wala saidieni.
Acha na wewe kututisha bwana.
Okay, na nili kwa hiyo tatizo ulijui Kamongo, unataka tupate dhambi sisi.
Wala nyota, mimi sina nyota.
Yaani Nimekugundua Ali B wewe.
Sasa nyota itoke wapi?
Sawa, wewe tuliwasiliana akaambia anaitwa Ali B, si ndio? Wewe lengo lako dhambi umeitenda peke yako, maana kutenda dhambi peke yako haitoshi. Na sisi tufanye dhambi.
Makofi.
Sisi acha Mungu atuhukumu kwa hiki ambacho tunafanya, lakini dhambi zingine hizo tutolee kabisa.
Hichi tuache kufanya. Dhambi nyingine hapana.
Saidieni jamani.
Hivi kazini waga unasemaje ile nani yako waga unataja ile kiujanja ile? Waga unahitaji
Asumani.
Hebu
Wewe! Sasa hii inahusiana vipi mimi
Ipige na wewe, iseme na wewe. Sema Kamongo.
Mimi amo wa Ijumaa imefika.
Sasa leo ni Jumanne.
Haya, Ashumu, vaa viatu vya demu, wewe ni demu mfano.
Mimi sio demu wewe.
Yaani mfano ungekuwa ni
Mimi mwanamume yali. Sema sina nyota tu.
Sio una nyota bwana, mambo ni mengi bwana, mengine tusiongee hapa tukaonekana watenda dhambi.
Hamna dhambi yoyote sasa, omba Mungu.
Eh?
Ombe Mungu, nisaidieni.
Sasa ungeomba Mungu ungekuja kwetu.
Nimetoka sasa, Asumani anapata yeye tu, mimi sipati.
Sawa.
Yaani mbaya kwanza ni Athumani. Athumani analijua tatizo lako. Athumani kweli hujui? Athumani niangalie.
Tu ndugu zetu kaka hapa hamna msaada.
Asumani.
Hapa hamna msaada.
Asumani tuangalieni, tuangaliane, ogopa dhambi Asumani.
Mimi nimemleta huyu ana shida zake kaka.
Kama umeshindwa kumwambia ukweli Hata sisi wenyewe
Wewe si una dada? Haya, mpe dada. Mpe dada hapa.
Ndugu yangu
Ndugu yangu.
Ndugu yangu
Anakuzunguka.
Mungu basi.
Unaona wewe.
Yaani Kamongo mbaya wako ni huyu hapa.
Ah, hamna mbaya, ndugu yangu huyu.
Tungewapa hela sisi sema sasa.
Sasa hela, mimi hela ya dhambi sitaki. Itakuwa ni kama hela ya dhuluma.
Wala wewe, wala wewe.
Eh.
Kamdomo. Toka.
Yaani wewe usinitishe
Wewe wewe nakunyanya mimi wewe.
Utaendelea kulala na mkojo.
Ah, wewe hamna hiyo.
Wamekataa hela yako, hii mikojo ni yako kaka.
Haya,
Endelea kubaki nayo tu.
Sina nyota bwana. Sina nyota bwana.
Eh?
Sina nyota bwana.
Unanyonya mana.